Lakini tumeona ukarabati mkubwa katika maeneo ya mabweni ambayo kwa sababu sisi ni wenyeji tulikuwepo hapa toka huko nyuma, hali yake ilikuwa mbaya mbaya sana, ilikuwa mbaya kwa hata wanafunzi walikuwa wanakaa kwamba wafanyeje, lakini kiukweli hali ilikuwa sio nzuri. Lakini saa hizi ukienda ni kweli unaweza kusema tena ni zaidi ya chuo kikuu. Mkurugenzi alisema ni kama chuo kikuu, ni zaidi ya chuo kikuu, yako katika hali nzuri. Tumeona vyoo, tumeona sehemu za kufulia, lakini pia tumeona eneo la maji taka na maji safi. Kwa hiyo kimsingi, kwa niaba ya mkurugenzi wa jiji la Dodoma, tunaipongeza sana serikali yetu, tunashukuru sana watu wa TEA kwa kutukumbuka na kufanikisha kukarabati mradi huu. Matokeo ya sasa ya kitaaluma katika shule hii hayatakuwa sawa na matokeo ya miaka miwili iliyopita.
Kwa hali iliyokuwepo kabla ya ukarabati, ukiangalia mazingira ya mabwenini ilikuwa ni mabaya sana, hasa vyooni, ambapo ukiangalia masinki yalikuwa yamechakaa, mengine yametoboka, yani vyoo hivyo, sewage system ilikuwa ni chakavu, utakuta saa nyingine mabomba yamepasuka, yani haya maji taka yanakuwa ambayo ni hatari kwa afya zetu, ambapo ilikuwa wanafunzi hivyo yanawapa shida katika usafi na hata ile kukaa kulala. Ukiangalia ceiling board zilikuwa zimetoboka, mvua ukinyesha, labda kipindi kile cha mvua unakuta kabisa maji yanaingia mabwenini, ambayo inaleta usumbufu kwa wanafunzi katika kupumzika au kulala na shughuli nyingine. Lakini baada ya ukarabati hali ni nzuri, yaani tunamshukuru Mungu, ambapo mabweni yote yamekarabatiwa, sewage system zote zimetengenezwa vizuri. Nashukuru sana TEA kwa juhudi zao, ambapo mabweni sasa ukiangalia upande wa vyooni, masinki mapya, mabomba, yani maji masaa 24 yanatoka hivyo, ambapo inapelekea wanafunzi kuishi vizuri, yani hata ile hofu ya mazingira kuwa mabaya imepungua, ambapo inawasaidia wanafunzi kusoma kwa bidii. Na kweli sasa hizi tunasoma kwa bidii vizuri, tunataka shule yetu ingie 10 bora.
Ninashukuru kwa kweli, ninashukuru sana kwanza kwa juhudi hizi za ukarabati wa mashule. Ninashukuru pia kwa ajili ya mfumo huu wa maji taka. Maanake kilio chetu kikubwa na gharama kubwa tulikuwa tunatumia kwenye kunyonya maji taka, lakini sasa hivi hiyo gharama haipo, ile hela itatumika kwenye kazi nyingine.
Ukiangalia chuo kama cha UDOM kina wanafunzi zaidi ya 20,000. Sijafahamu kama wanatumia ABR.
Hapana.
Hawatumii ABR. Maana nao wananyonya maji yale kwenye vikijaa. Kwa ni mfumo mzuri ambao sisi TEA kwa kushirikiana na National Housing tumeutumia kwa hizi shule chache, na matokeo yake mmeona gharama ambayo inapungua kwa shule. Msalato kwa anatumia 800,000 mpaka milioni 1 kwa mwezi. Maanake kwa mwaka anatumia kama milioni 12, ambao sasa hivi haipo hiyo. Maanake milioni 12 inaenda kufanya shughuli nyingine kwenye level ya shule, ni jambo kubwa sana, saving kubwa sana.
Niaba ya mkurugenzi mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa, nishukuru serikali yangu ya awamu ya 5 ambayo inaongozwa na Rais John Pombe Magufuli kwa kutuamini kushiriki katika kukarabati hizi shule kongwe ambayo ni mpango wake wa kuzirudisha katika mandhari yake ile awali, na hasa kurudisha zile performance ambazo zilikuwa nazo za cream enzi hizo. Nasi National Housing tumepata nafasi ya kuweza kushiriki kukarabati hizi shule. Tumeshiriki katika shule 6 katika hizo. Miundombinu hii yote ambayo imekarabatiwa itatunzwa na itadumu kwa miaka mingi ijayo. Nasi basi Shirika la Nyumba tutakuwa tunajisikia faraja, kumbe miradi ambayo tumeikarabati imetunzwa na inaendelea kuishi kwa muda mrefu. Mwisho, cha nne, niombe serikali tena izidi kutuamini kwa miradi ijayo.